Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatana na darasa letu hili, walillahi alhamdu. Hivi sasa tunaendelea na somo letu la fiqhi kwenye kitabu Almuqaddimatul Hadhramiya, na leo hii tunaondokea katika babu salati lkhaufi, mlango unaohusiana na swala ya hofu. Kama inavyofahamika kwamba ulimwengu ni uwanja wa mitihani na Muislamu anatakikana aende na Uislamu wake popote alipo. Akiingia nyumbani aingie nao, akitoka nyumbani atoke nao, akiingia gerezani pia aingie nao, akitoka pia atoke nao, akiingia chooni aingie na Uislamu wake, na pale ambapo katoka pia atoke na Uislamu wake. Kwa maana ittaqillaha haithuma kunta, popote ulipo umtii Mungu, umche Mungu. Sasa huenda wakati wa swala ukawa umefika na dunia ikawa ina zahma, au sehemu ya kijiji au mji au nchi, basi Waislamu ukifika wakati wa swala watatakikana waswali, tena ikiwezekana kwa jamaa. Sasa leo tunaosoma mlango huu wa salatul khaufi ambao ni mdogo sana kabisa kwenye kitabu hiki Muqaddimatul Hadhramiya, tukiwa ukurasa namba 68. Kama unacho hiki kitabu basi kichukue haraka ili uende sambamba pamoja na sisi, na kheri inshallah itakuwa ni ya pamoja. Babu salati lkhaufi, mlango huu utatubainishia juu ya swala ya hofu. Idha ltahama alqitalu, vitakaposhika kasi mapigano, yani vita. Idha ltahama alqitalu, vitakaposhika kasi vita, yani yatakaposhika kasi mapigano. Almubahu, yaliyo ya halali, au haraba haraban mubaha, au akakimbia mtu ukimbiaji ulio wa halali kabisa, min habsin, kutokana na kufungwa, anataka kufungwa tena kwa njia ya dhulma, akakimbia pengine mtu kama huyu. Wa aduwin, na kumwogopea adui anayeweza kumdhuru au kumuua moja kwa moja. Wa sab'in, na kuogopea simba, au dhabba amma malihi, au kupokonywa, yani kunyang'anywa mali yake, au kunyang'anywa mali yake. Pengine majambazi wanataka kumpora mali yake, lakini wakati wa sala umefika na hofu hii ikachukua muda mrefu. Udhira, atasamehewa mtu huyo fi tarki alqiblati, katika kukiacha kibla. Udhira, atasamehewa mtu huyo fi tarki alqiblati, katika kukiacha kibla. Vita vinaendelea, imebidi wakati wa swala tayari wanaswali wengine, wengine wanapigana, basi atasamehewa mtu kama huyo katika kukiacha kibla, au anakimbia makimbizi yaliyo ya halali kabisa, pengine hali imemkabili vibaya, mambo ya kisiasa haya, watu wanatafutwa, akaona hata hana kosa, kama ni kosa kwa upande wa Mungu, akakimbia. Min habsin, nayo ni kukimbia kufungwa. Min habsin, nayo ni kukimbia kufungwa. Wa aduwin, na adui. Wa sab'in, na simba. Au dhabba, au dhabbi amalihi, dhabbi dhabba, au dhabba amalihi, au kunyang'anywa mali yake, ndilo linalomkimbiza. Udhira, atasamehewa mtu kama huyu Fi tarki alqiblati, katika kukiacha qibla, au kathrati alafali, au kufanya vitendo vingi na huku anaswali, vitasamehewa, kama kwenda mbio, kugeuka nyuma, kuinama, kujificha, kulala kitumbo tumbo huku anajificha. Vitendo vyote hivi atasamehewa na hali ya kuwa anaswali. Warukubi, na kupanda mnyama, anaswali huku amepanda mnyama, pengine ndo vitani. Walimai, na kuashiria kwa hali ilivyo hawezi kusujudi, panaunguza, pana kokoto mbaya. Birukui, kwenye rukui, wasujudi, na kwenye sijida. Akhfala, itakuwa ni kwa chini zaidi. Mefahamiana eh? Udhira, atasamehewa fi tarki alqiblati, katika kukiacha qibla, au kathrati alafali, au kufanya vitendo vingi, warukubi, na kupanda mnyama au hata chombo, walimai, na kuashiria, birukui wasujudi, kwa ile rukui na sijida, walimai, na kuashiria, birukui, kwenye rukui, wasujudi, na kwa ile sijida, akhfala, ni kwa chini zaidi, kwamba atasamehewa hata ile kurukui kichwa kuweka chini asiweke. Tumefahamiana eh? Lakini kwa ile sujudi iwe ni kwa chini zaidi tu, ile kurukui atarukui kidogo tu, atainama kidogo, na ile sijida atajitahidi kwa chini kidogo tu, kwa sababu akiweka uso chini, pengine kama anafukuzwa watu na risasi, ni rahisi kumpiga risasi au kumuona na kumkamata. Wala yudharu, wala haisamehewi, fi siyahi, kati kupiga ukelele. Mtu hata kama ana hofu kiasi gani, hata kama vita vimeshika kasi kiasi gani, lakini hasamehewi kupiga ukelele, pengine au kapigwa panga la mkono au mshare akatoa sauti. Kwanza haitakiwi watu wanapokuwa vitani, mtu kapigwa mshare au panga au nini akapiga ukelele, anatakikana abanishe kimya ili asiwashitushe wenzake, na huku anaumia na kutarajia malipo kwa Mungu. Kwa hiyo mlango wetu huu kwenye kitabu hiki Muqaddimatul Hadharamia kwenye ukurasa namba 68 ni mfupi, na inshallah tukienda mbele huko tutakujaona namna ya kuiswali swala ya hofu. Hapa imeelezewa tu kinamna kama hii kwamba kuonesha inajuzu mtu kuswali swala ya hofu kiutendaji, hasa hapa bado haujaelezwa. Na tunasema kwamba idha iltahama alqitalu, vitakaposhika kasi vita vimesongamana kabisa, almubahu, vilivyo vya halali au haraba, au akikimbia mtu haraba mubahan, ukimbizi ulio wa halali, min habsin, kutokana na kutiwa kizuizini, yani kufungwa, wa aduwin, na adui, wa sabai, na simba, au dhaba malihi, au kunyang'anywa na mali yake. Udhira, atasamehewa fi tarki alqiblati, katika kukiacha kibla, au kathrati alafali, au kufanya vitendo vingi. Warukubi, vile vile na kupanda chombo, gari, ndege, vita imeshika kasi, atasamehewa na huku anaswali. Walimai, na kuashiria birukui wasujudi, kwa ile rukui na sijida pia atasamehewa. Walimai na kuashiria birukui, kwenye rukui, wasujudi, na kwenye sijida, akhfala, iwe ni kwa chini zaidi. Kwenye rukui atasamehewa kutokurukui kikawaida, na kwenye sijida atasamehewa kutokusujudi kikawaida, lakini ile sijida iwe ni akhfadha, kwa chini zaidi. Wala yundharu, wala haisamehewi fi siyahi, katika kupiga ukelele. Kupiga ukelele kisa na sababu amepigwa risasi au mshare au jiwe au kakatwa mkono, hatakiwi kupiga ukelele vitani wakati anaswali, na hata kama haswali pia hatakiwi kupiga kelele kwa kule vitani. Kwa hiyo kwa darasa letu la leo hii tutaweka hapa. Ala kulli hali, huu ulikuwa ni mwanzo Wa kuielezea salatul khaufi, kuonyesha kwamba inajuzu, lakini namna ya kuswali swala yenyewe inshallah tutakuja kuona kwenye kitabu chingine huko mbele. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.